Hi guys, welcome back to my YouTube channel. In case you're new here, you're very welcome. My name is Bahati. Today I have a very big guest for you, the one and only Kunta Geng. Hi, saseni.
Poa.
Introduce yourself to the people. Mtuambie nyinyi kina nani?
Adistona Wakunta.
Hadi Masha Wakunta pia.
Kinko baba watu wa Kunta.
Nyinyi wote mko na adi kwa jina zenu? Ama
Asi Listona, Olistona, Masha Kinara Wakunta na Kinko Baba wake.
Oh, nice. Mlimeet aje?
Sisi mazee hadi commit tu imekuwa jaja. Juu tulimeet tu hivi hivi tu, yani tuko mtaani, yani tu.
Oh, mnatoka hood moja.
Si ndio hivyo sasa tukacome up na music.
Sasa mliamuaje nyinyi wote mnataka kuimba, like kila mtu alikuwa anaimba kivyake ndio mkaamua mu form gang ama ilikuwa aje?
So je, ilikuwaje? Ilikuwa si tulikaa chini mtu tatu tukafikiria like, ai, mbona maboy wanatoka tu na hizi mastori zingine kama ushawishi, wengine wana club, wengine ni mafutibola. Tukafikiria tuko na sisi talent yetu iko wapi? Sasa tukaamua sisi wote tukunde music hapa Western. Sasa kunda music Western ikatrend Kenya yote hivi.
Okay, which was your first song?
Mdikifiti nilikuwa ngoma yetu ya kwanza.
Mdidifiti. Ilikuwa aje? Watu walichukulia aje?
Ai, hiyo ngoma ilikuwanga hit bana. Ai, hiyo ngoma ilikuwa hit kwanza mbaya sana.
Hiyo ndio ilifanya saa mkaomoka. And then some ka decide saa muendelee kwa hiyo route. Na mlidecide aje mmeamua gengetone sasa ndio nini yenu, because mbona mkwenda gospel ama hizi ngoma zingine zenye tunaona mkaamulia tu gengetone?
Usikini aje? Sisi si ati tuliamulia gengetone. Sisi tuliamua kuimba. Sisi ni wasanii. Sisi hatu present ati gengetone. Sisi tunaimba tu any song. Bora ni kuimba. Si hatuimbi ati gengetone peke yake. Sasa si ni artists. Sisi si gengetone artists.
Oh. Tuambie about hii song yenu ya Pussycat. Mli come up na hiyo idea aje?
As in nacheki venye hiyo Pussycat ilitokea idea ilikuwa tu studio. Kwa tumetulia, then tuko na watu wanapenda hiyo design ya Pussycat, nacheki. Tukakuja na idea tukaona acha tupige hiyo design, kuna meaning kwa sababu big, lakini watu hiyo wanajua ni design fulani, unaelewa? Sasa ndio design kama
And then hii songs zenye huwa mna shoot, mnaona ni kama like hii generation inaichukulia vifiti ama wanaiona mnaharibu watoto wadogo ama watu wanaiona aje?
As in hii doba. Doba zetu si mbaya. As in mayouth man wameichukulia kaa as in tunafanya kazi fit. Tumepata big ups mingi. But wanatu encourage as in tuendelee kutoa more hits zenye si ati mayouth man solo peke yake.
Yeah.
Tunapiga tu music yenye itabamba kila msee.
Kila msee. Na mapero wameichukulia aje? Like pero akiona hii video yenyewe anasema hawa ni kina nani hawa? Hawa wanaiona aje? Wanawaambia nini about your songs?
Sasa unaona Pero, ule Pero mwenye tuna ako tu fit. Atarata kitambo kulikuwa na unacheki mtaani, for example, kitambo kulikuwa na wasee wenye wana follow Vybz Kartel. Unacheki hao walikuwa wakazi wa fi. Lakini kulikuwa na wale wasee wengine wanatumia nini vibaya, unacheki wanaanza kuru. Ndio maana gengetone ikatokea kutuliza hiyo stuff ya crime. Unacheki kama crime rate siku hizi mtaani haiko vile ya gengetone. Unacheki. Sasa gengetone imereduce crime rate mbaya sana.
So gengetone imereduce crime.
Kwanza kwa mateenager, mbaya sana.
Mayouth man wamejitambua alafu wamejituma. Sasa ime create job kwao, unacheki.
Alafu time yenye huwa mnafikiria song ya kuimba, what comes in your mind ndio mseme hii tunaweza iandika chini kama lyrics?
Sasa mambo na riri.
Unajua ikifika hiyo time sisi wakati tunakaa tunatulia. Si nilikwambia ni Mungu ndo alitupatia talanta. Sasa hiyo design tu sisi Mungu ndo waga na decide tunaandika ngoma gani. Sasa unaweza kaa tu hivi studio uulize, oya mnataka kutoa ngoma next? Unamuuliza wewe unataka tutoe? Tunakaa tu chini mistari zinakuja. Zenyewe tu.
Zenyewe zinakaa mtu, si ati.
Mkiwa studio ama kama mmerelax tu nyi?
Si unajua unatoka mistari kwa environment yako.
So mkiwa kwa environment fiti, mistari zinakuja fiti.
Nakuja fiti mbaya sana.
Nakuja fiti, eh.
Okay. Alafu niambie, where do you see yourself, like mna look up to nani? Nani ndo anawajenga mnasema bana, hawa lazima tufike huko?
Unasema mafafodhi. Wale mabazenga.
Mabazenga wenu.
Sisi unajua sisi mtu kama sasa mtu kaa Kartel. Mtu kaa Vybz Kartel sisi tunaweza tamani kuwa kaa yeye, unacheki. Ni mse international, alafu doba zake zi make sense. Na bado anapiga tu hits after hits. As in mentor wetu, hao ndo mamentors. Mamentors ni wale tu akina Chronixx. Wale wase wazito wazito, unacheki.
Na hapa Kenya nani mnaangalia?
So nacheki ni aje, kulingana na mimi personally, mimi naona gengetone ilitoka kwa Kartel. Juu tunacheki bigi wa Conscience alikuwa Kartel. Na bigi wa gengetone Kenya, hata ukichapa tu hesabu utaona ni Vybz. Na Vybz ni god wa Conscience. Na Conscience alipiga collab na the most leading gengetone artist hapa Kenya, which is Ethic. Nacheki.
Lakini sasa sisi as in mamenta wetu wenye tunaweza sema ni mentor sana ni Zero jo. Zero World Pass. Yeye ndo anaweza kuwa mentor wetu hii Kenya. Tuna look up kwa mtu kaa Zero, unacheki.
Mnajiona wapi in the next 5 years, 10 years to come?
Hiyo tunataka kukua international. Konde sana
Kila mtu awatambue.
Mbaya sana.
Na
tunaangalia Konde Boy sana. Design anaenda ndio tunajaribu.
Okay. Mnaweza waambia ma youth man nini huku nje, wafanye nini ndio wakuwe kama nyinyi?
Sa mi naweza ambia wasee, yani age yangu na cheki, naweza waambia never give up. Jitume kwa strong, kama unaweza kitu utaweza tu. Jitume na saburi ndio umoke fast.
Mazee. Tukaa mimi mazee kwa mayouth man. Mi ndo mdogo. Sasa wale wadogo wangu jo, mi nakanga tu na ile kitu. Faith mimi ni kitu strong. Nakanga nimebelieve tu naweza, unacheki, sikangi nimejenga meno. Hiyo kitu ya kubelieve tu naweza. Mi ni tu ni champe, mi ni champe, hiyo tu ndo inakanga kwangu. Sasa ukikaa tu umebelieve wewe ni champe, utabaki tu kwa champe. Hivyo tu, trust me, mjitama.
Na mimi ni kitu yenye naweza ambia mabazenga wangu ni bana, usiwahi acha msee yote akudefine wala kitu yoyote. Kama unajua tu wewe uko committed kwa kitu something yenye unajua tu haiwezi hurt wase wenye wako around you, wewe ifanye, unacheki. Huwezi jua maybe hiyo time yenye una give in ama una give up, ndio hiyo time exactly inabidi tu uattain hiyo story unataka. So usiwahi give up, usiwahi. Hiyo ndio naweza sema.
Alafu na hii story ya social media yenye inaendelea, like cyberbullying, mnaitake aje? Nyi mmego through hiyo cyberbullying ama?
Cyberbullying jo, wale wa mafafodha wajanja. Tumego through kwa vitu kama hizo, unajua kama hizo ni challenges. Sasa tunaambia mayouth man wakae rada.
Bana jo.
Juu kuna mabloggers tu wengi internet wanataka tu kumanga kwa mali waja wako, unacheki. Sasa ni kukaa tu kujiamini alafu kaira.
Ukae rada.
Ndio tu rada.
Tunaweza wapata wapi kwa social media? Tell us your social media handles.
Social media zetu @KuntaGeng Instagram, @KuntaGeng Twitter, @KuntaGeng Trending Facebook, @KuntaGeng Official pia Facebook. Kila mahali Kunta Geng Mdundo, Kunta Geng Audiomack, Kunta Geng.
Alafu songs zenyu pia zinaweza wekwa Skiza Tune, tuambie.
Ziko sikiza tu. Tuko sikiza tu.
Aya, sawa. Kama unataka kuweka ngoma zao Skiza Tune, we will give them in the description bar below. Be sure to check them out. So that is all we have for you today. Thank you so much for being in my channel. Karibuni sana tena.
Asante.
Mkiomoka pia mnarudi hapa.
Adi kama ka freestyle mazee diaka mimi naweza kuachia. Pale mfano wangu ujipambe na aka, si ndio? Ati adiyoyo, adiyoyo, adi yoyo, adi yoyo. Make sense, sense ukimake na utingishe your head, head on your way na utishe tu makeg, man mad keg, to the topic meditating. I'm a rasta man, hata ukitaka kunichange huwezi change my plan, na nikitaka kuwa zone new city mashash odi.
Mashada hapa hivi kwa Gaza. Mimi nasaka shaka Zulu anipe juju nikwe na dudu niweze kukemba mtu hadi kwa ikulu. Yaani maikulu za prezo huko ndo tuna aim buda. Usiwahi forget hiyo.
Adi Kinko maneno freestyle ndio ati amebeba nyuma vicha zote Nairobi, mafisi wa Kikemba wanadai mwaga njoki, siwezi mtoka juna mbugi kasenge lugoka nashikisha kwa faraji amdulai na mwaga walai na robo ya mluya utalia walai nyenge ziko hai nimemedi kwa ndai yo yo baba watu Adikinko.
That is all we've had for you today. Thank you so much for watching this video. Be sure to subscribe to my channel, like this video, and share widely. I love you all.